Hatimaye ligi ikizidi kushika kasi zaidi katika ligi kuu ya NBC, mambo yanazidi kunoga. Karibu sana katika dakika 90. Mimi ni Said Msumi ambaye tutakuwa wote kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali, uchambuzi mbalimbali ambao tupo nao katika siku ya leo. Mojawapo tutaangazia Young Africans ikizidi kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC wakipata ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Mashujaa Football Club, wazee wa mapigo na mwendo. Wakati Young Africans akijikita kileleni, tutakwenda kuangazia mbio huku za kutotaka kushuka daraja. Timu sita tutakwenda kuzimulika hapo baadaye, michezo waliosalia nayo mpaka hivi sasa, lakini bila kusahau watapambana na nani na alama zao zipoje. Kuyazungumza hayo, wachambuzi wangu siku ya leo ni Coach Kassim Liogope. Mambo vipi?
Poa.
Bado kama mechi 9, wengine 10, wengine 11.
Hapo ndo pressure inapopanda hasa wale watu wa chini. Yeah, kwa kila mechi kwao inakuwa ni finali.
Yes, sawa. Tupo pia na mchambuzi Lilian Bukuru. Lili, hongera bwana.
Ya nini tena?
Si umeona zile clip zako ma
Meanza nongwa vijana.
Panapendeza eh?
Pazuri sana.
Pazuri sana. Safi, napendeza.
Tushtua umaskini kidogo.
Sawa, lakini tupo na Charles Abel, mimi napenda kumuita Verati pale katikati. Mambo yanakwendaje?
Safi ndugu yangu.
Tuko vizuri.
Ah, tuko vizuri.
Hii michezo 9 ikisalia kama hapa, zile kolamu zile, bodi ya ligi tukae macho sasa.
Ah, unajua kwanza sisi uzuri wa tasnia yetu, sisi kila kitu kwetu, yani ligi ikianza stori zipo, ikiwa katikati stori zipo, ikisimama stori zipo, ikiwa inaelekea ukingoni stori zipo. Lakini sasa pressure ipo kwa wao wenyewe sasa.
Wenye shughuli.
Sababu na kama inabaki raundi 10 au raundi 9, maana shughuli ndio inaelekea ukingoni hivyo. Yes.
Sawa, karibu sana ndani ya dakika 90 na tuanze moja kwa moja kuangazia kuhusiana na ligi kuu ya NBC ambapo Young Africans weekend hii ilichomoza na ushindi wa mabao 5-0 dhidi ya Mashujaa Football Club, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Mabao ya Young Africans yakifungwa na Clatous Chota Chama mabao mawili, mabao mengine yakifungwa na nyota Prince Mpumelelo Dube akifikisha bao lake la 10 kwenye msimamo wa orodha ya wafungaji wa ligi kuu ya NBC, Duke Abuya naye pamoja na Khalid Aucho wakifunga bao. Coach, ukitazama mimi kwangu performance ya Young Africans, lakini jinsi aina ya uzuiaji wa Mashujaa Football Club niliona kama ilikuwa open zaidi kwenye mchezo huu.
Yeah, of course. Na mara nyingi ukicheza timu ndogo na timu kubwa, pressure kubwa inakuwa kwenye madefender. Lakini ukiangalia the way walivyokuwa wanasimama Agle Malik na Hame, na ukiangalia washambuliaji wa Yanga, kwanza naweza kusema ndo timu pekee kwenye ligi kuu inapea washambuliaji ambao wanaendana. Kwanza wote ni watu ambao wanakimbia, wanafanya movement. Dube anafanya movement, Mzize anafanya movement, lakini pia hata viungo wao washambuliaji wa pembeni na wao pia wanafanya movement. Kwa hiyo ndo maana utaona muda mwingi walikuwa wanapata space. Ni nadra sana katika level hiyo ambao wanacheza Yanga kuwaacha vile kwa nafasi kubwa, kwa sababu wenyewe wanaamua kutengeneza hizo nafasi na wanatumia mapungufu ya walinzi wa kati. Walinzi wa kati wa Mashujaa ni wazuri sana kwenye kucheza man to man, lakini pia ni wazuri sana kwenye kucheza mipira mirefu. Kwa wao Yanga walichokuwa wanakifanya, walikuwa wanajaribu wanakuja lakini kwa pasi fupi fupi, ila wale masenta forward ndio wanatangulia kuanza kukimbia na wanaanza kufika kwenye lango, lakini kila tukio wao ndo wanakuwa wa kwanza kuwafanya wale wawe watu wa pili. Ukiangalia kama hiyo goli, kabla hajapata mpira Chama, angalia anavyokwenda Duke, angalia anavyopiga cross. Kwa hiyo wakati yeye anatangulia, defender kule alipokwenda, hakuna mtu ambaye amekwenda kuhakikisha kwamba anahakikisha yule ambaye anataka kupiga cross asipige cross ambayo itaweza kuwa ina hatari. Yani alikuwa yeye iko free.
Kwa sababu angalia picha kama hapa kwenye box, angalia idadi ya wachezaji wa Mashujaa, angalia pia na idadi, nadhani Mtozi ataturudishia hapo. Hii hapo picha hapo hapo Mtozi, utaweza kutugandishia hapo kidogo.
Yani idadi ya wachezaji wa Mashujaa, yes, hiyo hapo hapo, na idadi ya wachezaji wa Young Africans
Yanga wana wachezaji 1, 2, 3, 4, Mashujaa wana watu kama 7, lakini hawa watatu hawapo sasa katika mchezo. Kwa maana mchezo ukiwa pale, kitu ambacho wanachokifanya Yanga, kila wanavyotengeneza shambulizi kuelekea golini, wanahakikisha wao ndio wanakuwa wa kwanza. Alafu namba nyingine ambayo inafuata, wenyewe kila mtu anajiposition. Kuna mtu ambaye anajiposition kwa ajili ya second ball, lakini kuna mtu ambaye anajiposition ule mpira wa kwanza ambao utakapopigwa cross, yeye awe wa kwanza kucheza. Kwa hiyo hata ukiangalia hapa watu wawili ambao wamekaa nyuma, kabla ule mpira hujapigwa, Chama amesimama na mwenzie. Kama angeukosa huyu, yule mwingine angeupata. Lakini angalia huyu huko ambaye anakuja, ambaye yuko huku pembeni. Kwa hiyo ule mpira ungepigwa mrefu, alikuwa na possibility ya kufanyaje? Ya kuweza kuucheza Musonda.
Musonda
Lakini sasa angalia, central defender mmoja amekwenda kule. Huyu mmoja akiwa amesimama yuko peke yake. Agrey ambaye alitakiwa yeye kuja kufanya coverage, angalia alivyosimama. Angalia au huko, unaona? Au huko hapo huko. Hao wawili wakiwa wako peke yao.
Peke yao.
Na kikawaida ukiwa unakaba eneo lako lile, ina maana principle ipo ni control man to man. Lazima mujigawe kwamba huyu akienda, hawa wawili, mmoja anasubiria mpira ataruka na mmoja, mwingine anamkaba mtu man to man, lakini hao wote wawili wakiwa wako free.
Okay. Hiyo ni mechi ya Young Africans, na jambo lingine ambalo lilikuwepo linazungumzwa ni kuhusiana na Clatous Chota Chama kupata nafasi ndani ya kikosi dakika 15 akifunga magoli mawili. Pressure kama hivi, kila kitu kiko shwari hivi mwandamizi.
Nadhani kitu ambacho amekifanya Chama, mchezaji yote anahitajika kukifanya kwa ajili ya kujiweka hali yake kisaikolojia, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye amekuwa hapati nafasi ya kutosha ya kucheza kikosini, na nyakati kama hizi ni nyakati ambazo mchezaji yeyote anahitaji kufanya kitu kama kile ili kulionyesha benchi la ufundi kwamba anahitaji kupata. Yani mchezaji hutakiwi kutumia maneno mengi katika kumshawishi mwalimu, utakiwa utumie vitendo. Sasa Chama unapopata dakika kama 15 then unakwenda kufanya kuleta impact kubwa kwenye mchezo, maana yake inamtengenezea mwalimu deni kwamba anahitaji kumtumia huyu mchezaji kwa sababu anaonyesha kitu. Na hiki ndicho ambacho mara nyingi Chama amekuwa akifanya, kwa sababu kabla hata ya mchezo huu unaweza ukaona kuna baadhi ya michezo pindi anapoingizwa japo kwa muda mchache, lakini kuna impact ya timu ambayo anaweza kuionyesha. Sasa hii ni somo kwa wachezaji kwamba wakati mwingine unatakiwa ujibu kwa vitendo vya uwanjani kama ambavyo amefanya Chama. Na katika mchezo kama huu ambao Yanga imetawala inatengeneza nafasi, utegemei kuona mchezaji kama Chama akishindwa kufanya vitu kama hivyo kwa sababu ya daraja ambalo ameshalijenga na utulivu wake ndani ya eneo la hatari.
Ukitazama mchezo huu pia Lilian ulikwenda kumwongezea bao la 10 katika orodha ya wafungaji Prince Mpumelelo Dube. Taratibu Dube alikuwa hajaanza kufunga, lakini now sio story tena kwa Dube kwenye kila mchezo, ama anaweza kusema mchezo mmoja hajafunga, mechi ya pili kuna ule mwendelezo ambao unapatikana kwake binafsi.
Ukitaja moja ya shambuliaji bora ambao tuko nao katika ligi yetu, lazima umtaje Prince Dube. Magoli 10, amesaka katika magoli 17 akifunga 10 na kutoa assist 7. Ni namba nzuri kwa aina ya mshambuliaji ambaye ana msimu wake wa 4 katika soka ya Tanzania. Kwangu swala la kukosa nafasi kwa mshambuliaji ni jambo la kawaida. Anatuonyesha kwamba yupo katika eneo sahihi katika muda sahihi ambao mpira unamkuta. Kwa sababu gani? Ukiangalia movement nyingi za Young Africans ambazo zinatengeneza mashambulizi, unaona movement ya Dube. Angalia goli ambalo alifunga jana. Angalia jinsi alivyoweza kuintercept ule mpira. Beki wa Mashujaa alikuwa anaona kabisa kwamba mimi naweza nikauwini mpira. Dube anakuja mbele yake na kupiga kichwa. Hicho ndio sehemu ambayo tunasema kwamba mshambuliaji cha kwanza anatakiwa nacho ni kujua namna gani anaweza akanusa hatari. Na sifa ya pili ya mshambuliaji ni kuwa on position, na sifa ya tatu ni kufunga, na vote anavifanya. Kwa kwangu swala la nafasi anazokosa ni kawaida katika mchezo wa soka. Si rahisi kwa mshambuliaji kupata nafasi nne zote akaziweka kambani. Kama katika nafasi nne at least mmoja anaweza kuiconvert ikawa bao, maana yake ni mtu hatari na ni mtu ambaye umuhimu wake upo kiwanjani. Na sio tu kufunga. Dube mmoja wa watu ambao wana assist nyingi Young Africans, tutamtaja Dube 7 assist, maana yake pia amekuwa akiwatengenezea pia wachezaji wenzie nafasi ya kufunga. Kwa hiyo apart from kufunga, yeye pia ni mpishi bora wa magoli. Kwa hiyo hichi anachokifanya ni uendelezo wa kile ambacho alikuwa anakifanya. Kwanza Maybe alikuwa haanzi kwa kufunga kwa sababu kwanza alikuwa ameenda katika timu mpya, timu ambayo inawezekana 90% ya wachezaji anawajua kiwanjani, sio wachezaji ambao amewazoea. Kwa hiyo siku zote lazima wachezaji waweze kumjua mshambuliaji wao kwamba namna gani waweze kumchezesha ili aweze kuwapa outcome. Kwa hiyo inawezekana pia wachezaji wa Young Africans wamemtambua Dube, wamejua ni jinsi gani ambavyo striker wao anacheza, ni namna gani, mpira gani ambao ni mwepesi kwake, na hichi anachokifanya ni mwendelezo wa kile ambacho anakifanya siku zote.
Lilian Bukuru akiweza kuangazia hayo kuhusiana na Prince Mpumelelo Dube. Lakini ukiachana na nafasi ya kwanza ambapo Young Africans anaongoza katika msimamo wa ligi kuu ya NBC michezo 21 akiwa na alama 55. Vita nyingine tamu ya kuweza kuifuatilia katika ligi kuu ya NBC basi ni kuhusiana na timu ambazo zinapambana kuepuka kushuka daraja katika msimu huu 2024-25. Miongoni mwa timu ambazo tunazitazama ni KenGold, wazee wa makarasha kutokea Chunya jijini Mbeya. Takwimu za KenGold zipoje mpaka hivi sasa ndani ya ligi kuu ya NBC ambapo timu zenyewe sita ambazo tunazitazama ni Pamba Jiji Football Club, Namungo Football Club, The Southern Killers, wauaji wa Kusini, Fountain Gate, Tanzania Prisons, Kagera Sugar pamoja na KenGold. Sasa tuanze kuziangazia timu moja baada ya nyingine. Tuanze na KenGold, wazee wa makarasha, ambao kwa hivi sasa kocha wake msaidizi ni Omari Kapilima. Wamecheza michezo 21, ushindi katika michezo mitatu, wamepoteza katika michezo 13, wamepata sare katika michezo mitano, wana alama 14 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, wakati wapo katika nafasi ya 16 wakiwa na alama zao 14. Kwa michezo 21 ambayo wameicheza, hali ni mbaya, ingawaje wanaonyesha matumaini kwenye duru la pili. Coach,
Kwa takwimu zinaonyesha hali ni mbaya, na kama wasingechukua tahadhari ya kufanya maboresho kwenye kikosi, naweza kusema kwamba wangekopo chini zaidi, lakini matumaini makubwa yapo kwa KenGold. Mimi bado naamini pamoja wako chini, lakini naamini KenGold anaweza asimalize chini, na kama hatomaliza chini anaweza kanusurika zaidi au anaweza kwenda kucheza playoff kutokana na uwekezaji ambao wamefanya. Kwenye timu lazima kuna muda mfanye evaluation. Timu inafanya vibaya, fakta ipi ambayo inasababisha timu kufanya vibaya? Kwamba ni wachezaji, management au bench. Kwa hiyo cha kwanza wakaangalia aina ya wachezaji ambao waliosajili sio wachezaji wa daraja ya ligi ambalo wanakwenda kucheza.
Kucheza.
Yaani wao walitoka na mentality ya ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo hata aina ya wachezaji ambao wamewasajili sio wote ambao walipanda nao. Wamesajili wachezaji wengine ambao tayari walishatumika kwa muda mrefu au hawakutumika kikamilifu. Lakini this time wamefanya usajili. Ukitaka kuona kitu cha ajabu, wachezaji zaidi ya 70% hadi 80% walisajiliwa dirisha dogo, wote wameingia kwenye kikosi cha kwanza na wamekuwa na mchango. Kwa hiyo na hata performance yao imebadilika. Nafikiri mechi iliyopita walistahili kushinda kutokana na matokeo ambayo wamepata away. Lakini kwa namna wanavyocheza wana uwezo wa kupata matokeo ya ushindi, kama sio ushindi kupata sare nyumbani.
KenGold, kuna overconfidence imeongezeka, yani tunajua confidence inapaswa kuwepo, lakini baada ya kupata matokeo kuna confidence ambayo imeongezeka, ambayo kama wanaonekana kama sasa wanajichukulia ni first team kiwanjani tofauti na kuwa second team.
Hapana, sio overconfidence. Kuna kitu kimoja kitaalamu kimejificha. Ukiangalia wachezaji wengi ambao wao wamewasajili katika dirisha dogo ambao wameingia kwenye kikosi cha kwanza, sio? Ukimwangalia Kevin Ondani, karibia msimu mmoja na nusu alikuwa na Geita, lakini ile mwishoni hakutumika. Kwa hiyo na half season yote hakutumika, amekwenda kwenye timu, ameingia moja kwa moja kikosi cha kwanza. Lakini defender yule Abdua ambaye alikuwa Kagera anacheza na Mungo, na yeye pia hakucheza, kwa hiyo ameingia pale moja kwa moja.
Kuna Steven Dua.
Lakini wapo wakina Obrey Chirwa, wapo wakina Zawadi Mauya. Kwa hiyo baada ya kucheza michezo miwili hadi mitatu kwa pamoja, wametumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo kuna kile kielementi cha fatiki kimwakuta, lakini kama wanapata gap wana uwezo wa kufanya vizuri. Hiko ndo kitu ambacho Nimeona sio kwa maana wana overconfidence. Wanao wachezaji ambao wanaweza kucontrol. Kevin Ondani, yani ukiachilia yeye kuwa captain, lakini yeye automatically kwa uzoefu ambao alikuwa nao ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza. Lakini ukiachilia hivyo Kevin Ondani tokea alivyoacha kucheza timu kubwa amespendi muda mrefu sana kwenye hizi timu kama Geita, amekaa zaidi ya misimu miwili mitatu. Kwa hiyo anajua namna gani ya kuwa manage wachezaji katika level ile na wakikutana na situation kama ile.
Tutazame michezo mitatu ya KenGold inayofuatia ndani ya ligi kuu ya NBC. KenGold atapambana na nani na hatima yake itakuwaje? Michezo inayofuatia ya KenGold, KenGold atakuwa nyumbani akiwakaribisha JKT Tanzania. Nadhani hii utakuwa KenGold itakuwepo ugenini kwa sababu mechi ya kwanza KenGold alipata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya JKT Tanzania, alikuwepo nyumbani, ndio ushindi wake wa kwanza, na baada ya hapo hiyo itakuwa ni away. Na pia baada ya hapo atawakaribisha Mashujaa Football Club nyumbani na atapambana na Azam FC nyumbani. Kwa hiyo hapo kidogo kuna changamoto kidogo hapo, makosa kidogo, lakini hapo KenGold atakuwa nyumbani dhidi ya Mashujaa pamoja na Azam FC, wakati atakuwa ugenini dhidi ya JKT Tanzania. Ni michezo ambayo inatupa taswira gani kiufundi, Charles Abel?
Ukianzia mchezo wa JKT wanakuwa ugenini Meja Isamuhyo, ambapo ni sehemu ambapo kwanza JKT katika siku za hivi karibuni amekuwa anapatumia vizuri kwa maana ya uwanja ambao umekuwa kama ni sehemu ya kupata points. Na hasa anapocheza na timu kama aina ya KenGold, anaona kwamba ndo timu za daraja lake la kuvuna point kirahisi. Lakini kwa hiyo hautokuwa mchezo mwepesi kwa mwalimu Kapilima na mwenzake yule Mserbia. Lakini pia rekodi ya KenGold, unajua msimu huu katika mechi zote ambazo hizo mechi ambazo ameshinda KenGold tatu, zote ushindi amepatia katika uwanja wa Sokoine.
Sokoine.
Kwa hiyo ni timu ambayo inaonekana bado inashindwa kutafuta mfupa wa mechi za ugenini. Baada ya hapo anakuja kukutana na Mashujaa ambaye Mashujaa naye hayupo katika nafasi nzuri. Bado ana struggle kutoka katika lile kundi la timu ambazo zipo katika zoni, katika ule ukanda wa timu zinazopigania kubaki ligi kuu. Lakini baada ya hapo anamcheza dhidi ya Azam FC, timu ambayo unaweza ukaiona kwamba inapocheza na timu za daraja la KenGold katika uwanja wowote, yenyewe inakuwa ni kwenye makaratasi tunasema ni inaopewa nafasi ya kwanza kupata ushindi dhidi ya mpinzani wake. Kwa hiyo nadhani ni mechi tatu ngumu kwa KenGold. Bahati mbaya wanakwenda kuzingia mechi hizi wakiwa wametoka kuangusha pointi mbili muhimu katika mchezo ambao pengine ilionekana kama ulikuwa ni wa kwao kupata ushindi. So nadhani benchi la ufundi la KenGold lina kazi ngumu sana, kwanza kuwajenga kisaikolojia wachezaji katika hii michezo miwili, michezo hii mitatu ambayo ipo, kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakazimanage hizi mechi ili wapate ile crucial point, kwa sababu ukiangalia baada ya hapa anazidi kupunguza michezo yake ya nyumbani. Kwa hiyo kama atafanya vizuri, yani hizi ni mechi ambazo binafsi naamini kama zimeshikilia hatima ya KenGold hizi tatu. Kwa sababu unapocheza mechi mbili mfululizo nyumbani, maana yake kinachokuja ni kwamba unatakiwa uende tena ugenini, sehemu ambako ni pagumu. Kwa hiyo nadhani kuna kazi kubwa sana ya kufanya kwa benchi la ufundi na wachezaji wa KenGold katika michezo hii ambayo inafuata hapa mbele yao.
Na Lilian hapo ukitazama KenGold atakuwa ugenini Meja Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania. Hii na yenyewe haipo sehemu salama sana ukitazama katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini baada ya hapo atakuwa anapambana na timu mbili ambazo watakuwa nyumbani, Mashujaa Football Club chini ya Mohamed Abdullah Baresi, na wenyewe hawapo sehemu salama sana. Kwa hiyo hizi timu mbili ni timu ambazo zinagombania kuepuka janga la kushuka daraja au kucheza playoff, lakini wana Azam FC ambaye na yeye akili yake, fikra zake ni title contender kugombania taji la ligi kuu ya NBC.
Cha kwanza, na hizi ni mechi tatu ambazo zimeamua hatima ya KenGold. Kwa sababu gani? Ukitazama JKT Tanzania katika mechi zao za mwanzo walikuwa wanapata shida katika kutafuta matokeo. Walikuwa ni timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi ila kuzibadilisha zile nafasi kuwa magoli ikawa ni tatizo kwao. Hivi sasa katika hii michezo mitatu hivi karibuni kama vile tiba imeanza kupatikana, wameweza kushinda takriban mabao 3 plus katika mechi hizi mbili za mwisho. Kwa hiyo kwangu hii ni challenge. Ukitazama jinsi KenGold wanavyocheza, wamekuwa wakifanya makosa mengi sana katika zoni yao ya mwisho, na maanisha katika zoni yao ya ulinzi, na unakutana na timu ambazo zinaweza kutafuta matokeo. Mfano, mechi yao ya mwisho dhidi ya KMC, haina goli ambao wamefungwa, ni goli ambalo kwa timu ambayo iko ligi kuu inasikitisha. Kwa sababu gani?
Goalkeeper, sheria ya goalkeeping inasema goalkeeper hastahili kutoka golini kwake kama anajua kabisa kwamba hana uwezo wa kufikia ule mpira. Ila kumekuwa na mistakes nyingi sana ambazo zimekuwa zikigharimu KenGold. Wanakutana na makocha watatu ambao kwangu ni makocha ambao wako very tactical. Mwangalie kocha wa JKT Tanzania. Amekuwa ni kocha ambaye timu yake imekuwa ikituonyesha mpira mzuri. Wana uwezo mkubwa kutokea kuanzia nyuma, wana uwezo mkubwa kushambulia na ni bora pia katika utengenezaji wa nafasi. Aina ya wachezaji ambao wako nao JKT Tanzania pia wamezidi kuongeza kiwango chao. Mfano backline yote ikaongezwa na mkongwe. Unaona vijana ambao wapo wanacheza ni vijana ambao asilimia kubwa wametoka katika soka la ambao si la ushindani mkubwa sana, championship, wanakuja kwenda katika ligi kuu, wanapata nafasi ya kwanza katika kikosi cha kwanza. Mfano the backline Nangu ametoka TMA, ni championship. Unamwangalia Karim ametoka TMA, championship.
Biashara.
Alitoka biashara akaenda TMA ndo akapanda na akaenda JKT. Kwa hiyo you can see hawa wachezaji wameweza kuongeza viwango vyao. Kitu pekee ambacho nakiona kwa KenGold ni matumizi bora ya uwanja wao wa nyumbani. Kwamba at least katika uwanja wa nyumbani kama tutakosa point 3 tupate hata alama moja ili kuendelea kujikeep safe, kwa sababu bado wana kazi kubwa sana ya kufanya, na kama alivyozungumza kocha, fatigue imeanza. Mchezaji yoyote ambaye kama hajatumika muda mrefu akacheza mechi 4 mfululizo kwa kiwango kile, lazima utaona kabisa ile upambanaji unapungua kwa kiasi fulani, kwamba ile energy ya kuendelea kupush inashuka siku baada ya siku.
Sawa, hao ni KenGold, wazee wa makarasha. Katika alama 9 hizi, Charles, ukiwatazama hapa watavuna alama ngapi? Alama 9.
Ni mechi ngumu, lakini naona kuna uwezekano wa kupata kama 4.
4.
Yaani unajua kwa mfano nilikuwa nataka niongezee kwa Lilian. No, mimi nilikuwa nataka niongezee kwa mfano kwa Lilian. Unajua mimi kama ningekuwa sehemu ya benchi la ufundi la KenGold, yani najirifaa mimi sasa. Ningeandaa mpango mkakati na nguvu kubwa sana katika mchezo dhidi ya JKT na mchezo dhidi ya Mashujaa.
Mashujaa.
Kwa sababu kwanza hawa ni washindani wangu. Yaani nikimfunga JKT maana yake ninakuwa nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Kwanza nimempunguza kasi, yani nimemzuia uwezekano wa yeye kwenda juu, pengo kubwa la pointi baina yangu mimi na yeye. Lakini pia nimefanikiwa kupunguza pengo la pointi kati yangu mimi na yeye. Then pia Mashujaa. Lakini kwa mfano kama Azam FC unaweza ukasema unaandaa mpango, yani unaweza ukatumia kwamba ukaiweka katika fikra zaidi mechi ya Azam, ukaja ukaangusha point katika mechi hii, wakati huo tayari ulishaangusha point katika hizi mechi mbili. Kwa hiyo mimi nadhani kwanza wanasema Amadi kibindoni. Yaani hizi mechi mbili za kwanza ndio maana
Ipi na ipi hapo tunataka?
mimi nne zangu kwa mtazamo wangu naona kwamba anaweza kuchukua pointi 1 Isamuhyo na anaweza kuchukua pointi 3 kwa Mashujaa.
Okay. Lili hapo unaenda na pointi ngapi? Yaani sema katika 9 hapo unachukua ngapi?
Mimi labda anaweza akachukua pointi 3 au 1 kwa Mashujaa.
Na, okay.
Ila JKT Tanzania na Azam ni mfupa mzito sana kwake.
Sawa, coach anaondoka na pointi ngapi kwa?
Mimi namwekea pointi 6. Sio 6 hadi 7.
Okay.
Ya why? Cha kwanza anaenda kucheza na JKT. 6 anazipata vipi au 7 anazipata vipi? Akiwekea malengo wachezaji, hizi ni mechi 3, sio? Tunataka pointi 3. Target ya kwanza pointi 3. Ukiwa away 3 au pointi 1. Akikosa 1, akikosa 3, aiangalie pointi 1. Na akiwajenga wachezaji inawezekana kwa aina ya wachezaji ambao wamewapata.
Okay.
Ya pili nyumbani ambao uhakika kabisa na Mashujaa na uwezo wa kupata pointi 3. Ya Azam
50-50.
50-50.
Sawa. Sawa, kocha ametoa hapo anasema kwamba ukiangalia kama hivi 7 hivi safi. Kwa hiyo tutakuja kuangalia mkeka wetu hapa baada ya michezo hii mitatu. Tutakuwa tunaangalia
Lili anasema ngapi? Lili sijamsikia vizuri.
3.
3.
kasema 3 Kwa hiyo tutakuja kuangalia bwana hii hapo ukiangalia hii okay. Inakwenda mimi sitaki kuingilizia desa hapa. Tutoke hapo tuangazie Kagera Sugar wana Super Nkurukumbi, takwimu zao katika msimu huu: michezo 21, ushindi michezo 3, kupoteza michezo 12, wana sare 6, alama 15, nafasi ni ya 15. Kagera Sugar unaweza kusema sio hii ambayo Imepitiwa na makocha wengi, akina George Ssemogerere, akina marehemu Sylvester Marsh, nyota mbalimbali ambao wamepita hapa, wakina Paul Kabange, Paul Ngalioma Ngwai, Salvatore Ntebe, Malegesi Mwangwa, Mike Katende, lakini bila kumsahau kocha Temi Felix, Philip
Temi Felix Mnyama,
Vincent Barnabas,
Alando Zakaria,
Barnabas
Vincent.
Vincent Barnabas, Amri Kiemba. Yaani ukiona Kagera ambayo kina Omar Changa marehemu, Yusuf Macho Muso,
Changa marehemu.
Shamte Ali.
Shamte Ali, ni majina mazito, lakini Kagera, shida nini kwa Kagera coach? Kiufundi tutazame. Hiyo pumzi ni ya moto. Coach.
Kagera bwana, nafikiri moja ya changamoto kubwa ambao hizi ni klabu za muda mrefu sana. Kagera na Mtibwa ni watu ambao wanashabiana kwa vitu vingi sana. Kuna muda itakiwa wao wajifunze kutoka kwa Mtibwa, Mtibwa alivyoshuka. Na mazingira ya Mtibwa ameshuka na Kagera pia ameshuka hivyo hivyo. Moja ya mistake kubwa ambao wameifanya Kagera, nafikiri selection ya wachezaji. Lakini pia mwalimu, siku zote mwalimu mgeni akija kwenye klabu, yani lazima kuwe na kocha ambaye mwenye uzoefu, anaijua falsafa ya klabu, kuna ile miko ya klabu, huo utamaduni wa klabu, aina wachezaji ambao gani watafiti kuendana na falsafa ya klabu, nature ya mashabiki wakicheza nyumbani. Kagera ni timu ambayo kwenye ligi ndio timu ambayo ina wastani mbaya sana kupoteza mechi za nyumbani. Na ukicheza nazo away, hata wewe ukicheza ligi, mimi nimecheza na Kagera mechi 4 wakati nafundisha ligi kuu. Nyumbani nimepata matokeo pointi 4 kwao away, na nikiwa nyumbani Dodoma nimwafunga mara 2. Sio, umeelewa? Lakini tukienda away najua kabisa ni timu kwanza ambayo iko fair. Mpira utachezwa, wanaamini kwenye vipaji vyao, lakini support kubwa sana sio sana kwa mashabiki kama sehemu nyingine. Kwa hiyo lazima mwalimu ukifika pale ujue namna gani ya kuweza kuhandle. Sasa sitaki kuamini sana hiyo kitu, na hata ukikutana nao ukiongea nao wanasema kwamba uwanja wa nyumbani umekuwa kama unawakataa. Na ni kweli, lakini Kagera wakiwa nje ya Kagera wanacheza vizuri sana, wanapataga sana matokeo nje ya Kagera. Na wapatagi matokeo mfululizo nyumbani, kwamba kucheza mechi 3 mechi 4. Ukiangalia situation yao katika kipindi hiki ambayo timu zote ambazo zipo katika wakati mgumu, kila mtu anapata matokeo nyumbani. Sasa lazima wakae kwa pamoja, wale ambao walikuwepo katika benchi awamu iliyopita na hao ambao wapi walitaka kuja, na viongozi kwa pamoja watengeneze sasa mkakati wa pamoja ni namna gani kuhakikisha timu inapata matokeo katika mechi za nyumbani na inacheza vizuri na ina uwanja mzuri. Kwa nini inakosa matokeo? Ili sasa wakonvince mashabiki ile hali waingie wachezaji kwamba home. Ukiangalia Dodoma juzi wamecheza mechi 2 za nyumbani. Ile mentality kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji, kila mtu unaona kabisa kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo kama tunataka kucheza mechi 3 za nyumbani lazima tushinde. Kwa maana tutashinda. Kwa maana spirit ya wachezaji iko juu. Sasa hiko ndo kitu ambacho Kagera wanakosa. Ligi inavyoanza walicheza mechi kama 3 nyumbani na hawakupata matokeo mazuri. Na mwalimu ni mgeni, kwa hiyo pale pressure inakuwa kubwa. Maamuzi yake yamefuata ni nini? Benchi likaondoka, limekuja benchi jipya. Na kwa hali inavyokwenda ina maana head coach nafikiri Messi Medo huenda tayari kasha design. Sasa kwa hiyo hapo mawili, Temi Felix aendelee kuchukua timu amalize nayo ligi, au pia waangalie mbadala. Sasa kama akiendelea wakimwamini, kwa maana kwamba wakati ligi inaanza kwenye pre-season yeye hakuwepo, amekuja hakucheza hata mechi 3, anakutana na timu. Kwa hiyo naye akipata nafasi anaweza akaweka falsafa zake. Lakini sasa akija mwalimu mwingine mpya, na yeye ndani ya kipindi kifupi anaweza kaacha mechi ya kwanza, ya pili akaweza kuingiza kitu chake. Ndio maana nakwambia hata Mtibwa walianza na Bibu Kondo, baadaye akaja Zuberi, mwishoni Zuberi akaacha, wakachukua kina Awazi, wameondoka nayo timu wanairudisha. Kwa hiyo yani kwamba lazima wajifunze Kuwa na watu ambao watakaa katika timu kwa muda mrefu, wanaweza wasiwe na majukumu ya moja kwa moja ya ukocha, lakini watakuwepo pale kwa ajili ya kushauri, hasa mwalimu mpya atakapokuja, timu yetu iko hivi, falsafa zake ziko hivi, tunao wachezaji ambao tumewazalisha kutoka katika timu zetu za vijana, walichukua ubingwa wa under 20 season iliyopita.
Yeah.
Hawa wanahitaji kupata mechi nyingi za kirafiki ili waweze kuingia kwenye kikosi cha kwanza, lakini huyu ana uwezo wa kucheza katika kikosi cha kwanza, huyu atasubiria atakuja. Hiko wangekipata, mimi nafikiri wangeweza kupata
Yeah. Na hapo sasa tuangazie kuhusiana na michezo mitatu ya Kagera Sugar, na kocha hapa Kassim Liogope amesema Kagera hawawezi kupata matokeo ya takwimu zinawakataa wakiwa nyumbani, na michezo mitatu inayokuja yote wanacheza nyumbani. Kaitaba, Kagera Sugar dhidi ya KMC watapambana na Pamba Jiji Football Club, lakini pia watapambana na Coastal Union wana Mangushi. Hali ni dhaifu, hali ni nyumbani huku Lilian.
Yeah, ni nyumbani na nimemsikiliza kocha akizungumza. Mimi naomba ni declare kabisa. Sisi kwetu kule kwetu kule watu wa Bukoba tuna tabia moja kwamba kitu bwana tunafanya kitu kulingana na mapenzi ya hicho kitu. Yaani ukitushawishi tutafanya, hujatushawishi hatufanyi. Hiyo ni moja ya kitu ambacho tuko nayo. Wahaya kwambaje watemamba ligu inamiwe. Twende katika mchezo wenyewe. Kagera basi hizi mechi tatu kwangu wana game ngumu sana. Kwa mfano KMC wana mechi takriban tatu wanaanza kupata matokeo. Walipata matokeo dhidi ya Singida Big Stars ya ushindi, wakapoteza dhidi ya JKT Tanzania, wakatoka sare dhidi ya KenGold.
Ken Gold.
Wanaenda katika mchezo dhidi ya Kagera. Timu mbili ambazo ziko zina struggle katika eneo la chini. Yes, Kagera ni timu ambayo ukitazama aina ya uchezaji wao, jinsi kazi wanavyoifanya, wanafanya kazi yote bora uwanjani. Na I believe shida ya Kagera, yes, inawezekana ikawa na quality bora, inawezekana ikawa na wachezaji ambao waliwahi kufanya vizuri katika soka, ila ni kwamba shida ya Kagera ni namna gani eneo la katikati inaenda kutengeneza mashambulizi. Kwa sababu ukitazama bado ana mtu kama Lwasa, ni mshambuliaji mzuri, kijana kutoka Uganda. Eneo la nyuma unaona kabisa goalkeeper anafanya kazi kubwa, maana yake kwamba kuna kazi kubwa sana katika eneo lao la kiungo, kujua namna gani wanavyoenda kuitengeneza timu kushambulia na namna gani wanavyorudi chini katika kukaba. Mara nyingi Kagera wanatengeneza space kubwa sana, yaani eneo lao linapitika kiurahisi kwamba hata goalkeeper akifanya saves 4 katika mchezo mmoja, huwezi ukawa bora muda wote ukafanya saves za kutosha, lazima kuna nafasi utazidiwa. Ni kitu ambacho Kagera kinawakost.
Okay.
Wanaenda kukutana na timu ambazo kwa hivi sasa na kiwango bora. Itazame timu kama Pamba, Felix Minziro na kocha yake msaidizi Matias Mandiba wamekuwa na kiwango bora, wametengeneza Pamba ambayo sasa hivi ni Pamba ambayo injection wachezaji walioweka imekuwa ni faida kubwa sana.
Yeah.
Na pia maelewano katika benchi ya ufundi pamoja na wachezaji imewalipa. Unaona kabisa ni Pamba ambayo inaenda kupata matokeo, ni Pamba ambayo ina spirit ya kupambana, ni Pamba ambayo ukikutana nao uwanjani
Na hapo Lili tutakuja kuiangazia Pamba Jiji Football Club na takwimu kuelekea michezo ambayo inaelekea, lakini tu katika michezo hii mitatu inayokwenda Charles tu, Kagera anachukua alama ngapi? Hapa hamna uchambuzi. Hapa 9, 6, 3, 4, 1, katikati anachukua ngapi?
Kwanza kuhusu Kagera nilikuwa na swali moja nitamani kumuuliza Lili kwa sababu ya experience ya kule, ambao pengine mimi ningeifanya nitoe maoni yangu, lakini kwa sababu umenisogeza kwenye mechi ambazo ziko mbele yake Kagera,
Alama za kwa Kagera
naona anapata pointi 4.
pointi 4.
Pointi 4.
Lili
wanaweza kupata 6 kama akikaza ipasavyo.
kwa nani na nani?
Wanaweza wakapata ushindi katika mechi dhidi ya KMC, na kama wanaweza wakafanya vizuri wanaweza kupata pointi 3 pia dhidi 3 au 1 dhidi ya Coastal Union.
Sawa, coach alama ngapi?
pale pamoja na madhaifu yayo. Na wakati nasema mimi naongea kitu ambacho nimekiona, lakini Lili mwenyeji wa kule kwa muda kaongea hadi kilugha kwa maana yani hiyo ndo moja ya changamoto. Kwa hiyo hata na mimi nilipanga kama ningefanikiwa kwenda wakati huo, yani kitu cha kwanza hicho kuunganisha mashabiki wa huko. Lakini kwenye hii kwa vyovyote sasa, hali kuwa mbaya, lazima wachezaji watakaa. Ana uhakika kupata pointi 6 KMC na mpaka Kagera anaweza kupata pointi hata ya Pamba anaweza. Mechi ngumu ya Kagera na Coastal Union. Coastal Union anatoka, kashatoka, atakuwa na mechi nyingi za kutoka. Alafu anakwenda kule akiwa amekosa matokeo. Coast anakuwa hatari akiwa amekosa matokeo ya mechi mbili mfululizo. Haijalishi anacheza nyumbani, anacheza ugenini.
Kwa hiyo hapa sasa hii itaendana na ratiba ya Coast. Akimkuta Coast kapata pointi mechi mbili mfululizo, akienda kule au hatari sana, lakini akienda Coast kokote utakapocheza naye, hata kama awe yupo kwenye kiwango bora, yani kuna ile hali yani kwamba hii sio nafasi yetu. Wachezaji wanacheza kwa spirit kubwa sana, moja ya timu ngumu sana Coastal Union, na ndio timu ambayo inazisumbua sana timu kubwa kwa sababu ile mentality imewajengea.
Sawa coach, shukrani. Hapo mtozi Ramadhani Ngoda akafurahi sana akasema, barabara ya nyumbani kabisa hii. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuja kuangazia timu zingine, mambo yenyewe sio shwari. Tumerejea tena, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni dakika 90. Mimi ni Said Msumi, nipo na wachambuzi wangu Charles Abel Verati, Lilian Bukuru pamoja na coach Kassim Liogope. Tunazitazama majaliwa ya timu sita ya kusalia katika ligi kuu ya NBC. Tayari tumeigusia KenGold, lakini bila kusahau tumewagusia wana Super Nkurukumbi Kagera Sugar, na wakati huu tunawatazama Tanzania Prisons, wanajelajela hawa ambao wapo chini ya coach Amani Josia. Tutazame takwimu zao ndani ya ligi kuu ya NBC. Tanzania Prisons mambo ya poje mpaka hivi sasa, michezo ambayo wameicheza, nafasi ambayo wanayoikamata katika ligi kuu ya NBC. Tanzania Prisons amecheza michezo 21, ushindi katika michezo minne, kapoteza michezo 11, sare katika michezo sita, ana alama 18, nafasi ya 14. Wakati ambapo Amani Josia amejiunga na Tanzania Prisons akitokea Geita Gold. Mchezo wa kwanza alipata ushindi dhidi ya Mashujaa Football Club, lakini baada ya hapo sasa akatoka akaja Dar es Salaam akakubali kichapo mbele ya Simba Sports Club, akarejea Mbeya. Matarajio yalikuwa ni kuona kwamba ataweza kupata ushindi kwa watu wengi, lakini akakubali kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Namungo Football Club. Akatoka akaelekea kwa Dodoma Jiji akakubali kichapo cha mabao 3-2. What the game ilikuwa! Na baada ya hapo Tanzania Prisons amerejea tena Mbeya, bado matokeo sio mazuri kwake.
Hakuna wakati mgumu sana kama kupokea timu ikiwa iko chini. Yaani katika makosa ambayo mimi sitofanya tena hayo na sitotaka kuexperience hicho kitu. Niliwahi kufanya hivyo 2022, pokea Dodoma ikiwa nafasi ya 16, nimemaliza ligi ikiwa nafasi ya 7.
Stress.
Yaani hakuna hata siku ambayo unaweza kulala. Muda wote wewe una review tu opponent, unakutana nao, unaangalia ubora wao, unaiangalia timu yako, unafanya research. Yaani mnatakiwa mfanye sana kazi.
Sasa lakini si ndo maana ya kazi sasa, coach?
Of course, yeah, kuna watu walipewa kazi waliharibu. Kwa hiyo nyinyi mnakwenda kuweka sawa. Kwa hiyo kuna mawili. Wakati wa kuweka sawa mnaweza mkafanikiwa mfululizo, lakini pia mnaweza mkawa mna drop. Ukiangalia mechi ya kwanza mwalimu Amani Josia amepata matokeo mazuri ya mechi ya kwanza na bado akawa na ile hali, unajua Josia ameanza na Geita tokea hatua ya mwanzoni kabisa na amefika katika hatua nzuri kabisa. Unaona mwalimu huyu ameichukua timu pale, anaendelea nao karibia ije katika ligi kuu. Ukiangalia Mtibwa na Geita ndio timu ambazo zina nafasi kubwa sana kuja kwa sababu ameutengeneza msingi bora. Kwa hiyo ukimwangalia sasa mwalimu, ukitaka kumhukumu mwalimu na ukiangalia alichokifanya wakati akiwa comfortable, hauwezi ukaenda kumhukumu mwalimu Josia. Sio?
Yeah.
Sasa changamoto ni wachezaji wapya na bahati mbaya ambao amekutana nayo, amekwenda na benchi lake, kaka yake Fred Mbuna yuko naye pale. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wale ambao wameondoka, Makata pamoja na mwalimu aliyekuwepo wameondoka wote kwa pamoja.
Renato Shishija.
Shija. Kwa hiyo sasa yeye pia, na bahati mbaya ligi yetu inachezwa weekend, inachezwa katikati ya wiki plus kusafiri. Moja ya changamoto kubwa sana. Zile timu ambazo zina unafuu kwenye kusafiri zinakuwa zina advantage kubwa, lakini ukicheza mechi 3 hadi 4 ndani ya wiki moja na nusu, wiki mbili, kwa timu ambazo zinatumia usafiri wa basi ni ngumu sana kuweza kupata matokeo mfululizo kwa sababu watu wanachoka na asilimia kubwa wachezaji wengi wengine wanakuwa na majeruhi. Ni namna gani ya kuweza kufanya rotation. Kwa hiyo nikiangalia Tanzania Prison, kama atafanikiwa kupata michezo miwili matokeo, Atakuwa salama zaidi. Lakini ilipaswa mechi ya nyumbani ilipita aweze pia kupata matokeo.
Na hapo kwa kuongezea kwa Kassim amezungumzia swala la uchovu nini, lakini kuna kitu muhimu sana kwa makocha kufanyia kazi kile ambacho kimetokea kwenye mchezo uliopita. Sasa imagine kwa ratiba ambayo unacheza Jumamosi, una mchezo mwingine Jumatano na unatakiwa usafiri, maana upati muda wa kufanya hizo review.
Of course.
Kwa hiyo unalazimika tu yani kama just kusema tu jamaa tukacheze basi, kitu ambacho inakuwa ni ngumu kidogo.
Charles, kuna michezo hii hapa ya Tanzania Prisons. Mechi ya Fountain na Tanzania Prisons naikumbuka sana mechi ya kwanza kwa sababu ilikuwa ni mechi ya mwisho kwa Selemani Mwalimu kufunga bao na ambalo mechi yake ambayo aliitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Prison aliibuka na ushindi wa bao 3-2, na Prison kama sio ilikuwa ni mechi yake ya kwanza anapata ushindi chini ya Mbwana Makata na Renatus Shija.
Yeah.
Hii mechi hii ambayo ilikuwa ya kwanza, lakini baada ya hapo Prisons atasafiri tena kutoka Manyara kuja Dar es Salaam kupambana na Azam Football Club, na baada ya hapo atapambana na KMC Amani Josia na kibarua kizito.
Ni mechi ngumu sana hizi kwa sababu pia Prisons anatembelea katika upepo wa KenGold. Sio timu ambayo imekuwa na rekodi nzuri ugenini. Yaani ukitazama hizo mechi ambazo amepoteza nyingi ni za away. Anacheza Fountain Gate ambaye hajapata matokeo mazuri muda mrefu. Ana mechi na Azam title contender. Ana game na KMC ambaye katika siku za hivi karibuni ameangusha pointi nyumbani. Kwa mechi kama za design hii ni mechi ambazo kwa timu kama KMC naona ni daraja lake kuweza kuchukulia pointi. Mimi naona Mwalimu Josia kama alivyosema Kassim yupo katika kipindi kigumu sana kwa sababu ameichukua timu katika kipindi ambacho hawezi kufanya maboresho. Yaani umeichukua timu tayari umeshaikuta na hauna option ya dirisha la usajili mpaka ligi inapomalizika. Hii inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa mwalimu, na hasa unapoona kwamba kuna madhaifu ambayo huwezi kuya sort out ndani ya muda mfupi. Ukitazama Prisons wana shida kwenye eneo lao la ulinzi. Yaani katika hivi siku za karibuni mimi sina deni na washambuliaji wa Prisons, kwa level yao wamejitahidi kwa kiwango chao, lakini ukiangalia safu yao ya ulinzi imekuwa inawaangusha na wanafanya makosa ambayo unajua kuna makosa ambayo unasema ni kosa la mchezaji na kuna makosa ambayo unasema hii ni kosa la kimbinu. Sasa ukiangalia makosa mengi ambayo wanayafanya yanaonekana ni weakness ya wachezaji wao wenyewe, kushindwa kufanya vitu vya msingi ndani ya uwanja. Nikizitazama hizi mechi tatu, idadi kubwa ya pointi ambayo naweza nikawapa ni mbili. Sare na Fountain, sare na KMC. Kupoteza na Azam.
Sasa hiyo hao ndio mapa alama mbili chache sana. Lilian, unatoa alama ngapi hapa?
Mimi nitaani kwanza kuongezea kitu. Unajua mimi makocha nafanisha na walimu wakuu. Yaani shule ikifeli atakayelaumiwa ni mwalimu mkuu tu. Sio kulinganisha, je, equipment zinatosha kwa ajili ya yeye kuweza kufaulu? Je, mnawekea mazingira gani wanafunzi wenu waweze kusoma katika mazingira mazuri? Kwangu Prison ana wakati mgumu sana. Haja kocha ameshafanya, yani alichokifanya kwa Geita Gold tunakiona. Kwa hiyo kumblame ni kazi ngumu sana. Ila kwenye swala la alama kwangu nahisi mimi nampa alama 2 kama alivyosema Charles.
Haya, dati la mwisho kuinua alama kwa kocha Kassim. Au huwaoni kabisa?
No.
Mechi ni hizo. Hapo
Kija ukiziangalia hizi mechi jinsi zilivyokaa dhidi ya Fountain. Fountain naye hakupata matokeo. Na mtu yote anakosa matokeo akirudi nyumbani, yeye anaangalia nguvu yake kubwa anaweka nyumbani. Lakini kwenye Azam kwa Tanzania Prison sioni kama watapata chochote. Kwamba kwa level ya Azam, kwa KMC naye ameenda huko kanda ya Ziwa na mechi kama tatu. Kwa hiyo atakavorudi yani mechi moja atakutana na Tanzania Prison naye akiwa nyumbani, kuna ile home ground advantage. Unaona? Kwa hiyo labda mimi nifuate wenzangu wanachokisema, naona labda ya KMC moja, ya juu ya pili ya Fountain, lakini sina uhakika nayo sana.
Kwa hiyo unatoa 1 2.
Moja au tatu labda kwa KMC wajaribu, lakini kwa Fountain inakuwa ngumu. Yani kiuhalisia kwa ligi
Tuondoka na ipi hapa? 3 1.
3-1.
Amani rafiki yangu sana. Makrismati wangu. Mimi nafikiri anapata pointi 3.
Pointi 3. Sawa, hao ni kwa upande wa kikosi cha Tanzania Prisons, lakini tukiachana na hao, timu nyingine ambayo ilianza vizuri sana katika msimu huu wa ligi kuu ya NBC sio wengine bali ni Fountain Gate ambao walikuwa chini ya kocha Mohamed Muya. Walikuwa na matokeo bora, lakini changamoto kubwa ambayo ilikuwa ni kwamba wanafunga magoli mengi, lakini pia wanafungwa magoli mengi. Lakini mpaka hivi sasa takwimu za Fountain Gate ambayo ipo chini ya kocha Mkenya Robert Matano pamoja na kocha msaidizi wake Amri Saidi, zamani akifahamika kama Jump Stamp, akiwa anatumikia wekundu wa Msimbazi Simba, wamecheza michezo 21, wamepata ushindi katika michezo 6, wamepoteza michezo 11, wamekwenda sare katika michezo 4, wana alama 22, wapo katika nafasi ya 13 kutoka katika nafasi ambayo walikuwa wanacheza nafasi ya 4, ya 5, ya 6 mpaka kufika poromoko nafasi ya 13. Hali ni mbaya, coach.
Yeah, hali ni mbaya tena, wanashuka kwa kasi sana. Yaani ili mimi nieleweke, yani naongea ni uhalisia kwa sababu ndio kitu ambacho nakifanyia kazi. Hakuna athari kubwa yani kama timu kufanya mabadiliko katikati ya msimu. Yani kabla mjafanya hayo maamuzi, yani lazima yani mfanye tathmini ya kutosha. Kweli ni sahihi kwamba tumuondoe mwalimu? Je, sababu ambazo za msingi ni zipi ambazo zimefanya tumuondoe mwalimu? Sawa. Mwalimu Muya nimewahi kufanya naye kazi, bahati nzuri Dodoma. Alikuwa fitness coach wangu, mimi nilikuwa assistant, boss wetu alikuwa Mohamed. Ni mwalimu ambaye mwenye misimamo na anaamini kile ambacho anakiamini. Tuliona timu ilishine, ilitengeneza nafasi, ilikuwa inafunga, mapungufu yake walikuwa wanaruhusu, lakini kuna baadhi ya michezo walikuwa wanaweza kupata matokeo bila kuruhusu. Na wamepoteza game dhidi ya Yanga kuruhusu magoli mengi. Baada ya mechi ile maamuzi yakapita, wakaleta benchi jipya. Kuleta benchi jipya sio shida. Je, hawa watakaokuja wanapokelewa na nani?
Yeah.
Yaani hilo ndo swali la msingi. Ukiangalia sasa hivi mwalimu Robert Matano, taski yake kubwa naye tumempima kwenye mechi dhidi ya Simba. Simba wapo kwenye kiwango bora, lakini aliweza kufunga njia za Simba mechi ambayo imechezwa dakika 90 na ilichezwa kwenye intensity ya juu, wameweza kuvumilia. Kwa hiyo pale kwa uwezo wa mwalimu unasema kama ameweza kumanage against Simba hivi, why anashindwa kumanage
Mechi zilizofuata
hizi ambazo za level yake? Majibu yanakuja mepesi tukiangalia takwimu. Katika kikosi chao cha kwanza ukichukua toka alivyokuja yeye, kumekuwa kuna rotation za mara kwa mara. Na ukikompea na wale wachezaji ambao wameondoka kina Abalkasim, wakina Mwalimu, lakini wapo kina Kiimbwa, wapo kina Kulandama, wapo kina Jola Mjeveke. Mtenji Albano ameenda dirisha dogo. Kuna mechi anaingia, kuna mechi ya juzi ile ya Dodoma ameanza. Kwa hiyo mechi inayofuata hautarajii tena anaweza kaanza kama mwingine. Kwa hiyo yani kwamba mwalimu unamuona kabisa, yani haya anayafanya sasa hivi alipaswa afanye wakati wa pre-season. Haya ambayo anayafanya sasa hivi wakati ligi imesimama kwenye mwezi mmoja alipaswa afanye. Huenda alifanya, lakini alikuwa na nani ambaye anamwambia mwalimu kwa hichi ambacho wewe unachokifanya hakiwezi kutusaidia, twende na hawa ambao tulikopo nao ili tuweze tuone namna gani tunaweza kupata matokeo. Ukiangalia mechi yao ya juzi dhidi ya Dodoma Jiji, kipindi cha kwanza walidominate game, walipata nafasi nyingi, walitengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili Dodoma Jiji wamefanya mabadiliko, wenyewe wakaanza direct football, wamemaliza mechi kipindi cha pili. Kwa hiyo ukiangalia hapo ndo maana nasema kwamba Amri Saidi ni mwalimu mzoefu na mtu ambaye amecheza kwa muda mrefu, lakini kutokuwepo kwake kwenye timu kwa muda mrefu na huenda na mwalimu naye ndo kwa mara yake ya kwanza wanafanya kazi. Combination yao sasa, huyu anakitafuta hiki, huyu anakitafuta hiki, akija kuwa kwenye level moja.
Sawa, hao ni Fountain ambao kiuhalisia tushajadili hapa kusema kwamba Fountain walikuwa na shida moja kwa Mohamed Muya. Binafsi nilikuwa naiona ya kuruhusu magoli mengi kwenye ukuta wake, lakini kufunga ilikuwa sio tatizo, lakini kwa Matano namuona ana shida mbili, ana shida ya kufunga na ana shida ya kufungwa, kwa sababu amefunga bao moja tu, tena bao la kujifunga la Dak Chasambi, lakini baada ya hapo mabao 2-0 dhidi ya KenGold, wameenda kupoteza mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar, wamekwenda kupoteza mbele ya Dodoma Jiji bao 1-0, wametoka suluhu dhidi ya Tabora United. Kwa hiyo Hali ni bado tutakuja kuiangazia. Tutazame takwimu zingine, kikosi kingine ambapo ni Namungo Football Club ambao kwa sasa ipo chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnaenda kutokea Tanga. Tutazame takwimu zao kwa msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Takwimu zao zipoje? Namungo Football Club michezo 21, ushindi katika michezo 6, kupoteza michezo 11, sare katika michezo 4, alama 22, nafasi ya 12. Juma Mgunda anazidi kujipapatua. Charles Abel.
Yes, of course, kwa namna ambavyo walikuta Namungo na kwa ilipo sasa hivi angalau wamejitahidi kuongeza kitu ndani ya timu, lakini bado wanakuwa na changamoto hasa katika eneo lao la ulinzi. Nadhani Mwalimu Mgunda bado ana kazi ya kufanya katika hizo mechi ambazo zimebakia, kwa sababu leo unazungumza wameshacheza michezo 21, bado michezo 9. Namungo eneo ambalo nimekuwa na wasiwasi nalo sana ni eneo lao la walinzi wawili wa kati, Erasto pamoja na Derrick Mkombozi. Yani pacha yao inaonekana kama mawasiliano yamekuwa Daniel Amo, mawasiliano yao yamekuwa kama yana shida na they are too aggressive.
Pamoja na Daniel Amo.
Sasa kwa ligi yetu sasa hivi ilipofikia, timu nyingi zimekuwa na, lazima tuzipongeze mabenchi ya ufundi ya timu nyingi yamekuwa yanaweza sana kufanya tathmini ya timu pinzani, kuangalia weakness ya mabeki na strength yao na kuitumia hiyo kupata advantage za faulo pamoja na hizo mapigo mengine. Kwa hiyo nadhani Mwalimu Mgunda ukiangalia katika benchi lake na watu wazoefu akina Nsajigwa, akina Ngawina ambao kwa namna ambavyo wanaifahamu ligi, mimi naamini Namungo anawezekana akawa hatomaliza katika nafasi nzuri, lakini siamini kama atamaliza katika nafasi ngumu.
Charles, ili nakuachia wewe. Namungo ana Azam, Chamazi ana Singida Black Stars, ana Pamba Jiji. Alama 9 hapo unampatia ngapi?
Nampa 3 hapo Namungo.
Unampa?
Nampa 3.
Unampa 3. Sawa, hii hapa amewakilisha Charles Abel kuhusiana na kikosi cha Namungo Football Club. Tukitoka hapo tutazame timu nyingine ni Pamba Jiji Football Club, wana Kawekamo, wana Tipi Lindanda chini ya kocha Fred Felix Kataraia Minziro, Baba Isaya Majeshi. Mpaka hivi sasa takwimu za Pamba Jiji Football Club: michezo 21, ushindi katika michezo 5, kupoteza michezo 9, sare michezo 7, alama 22, nafasi ya 11. Majaliwa ya Pamba Jiji Football Club.
Cha kwanza mimi naomba nitoe kongole nyingi kwa benchi la ufundi, yani Felix pamoja na Matias. Kuna kazi kubwa sana ambayo wameifanya kwamba wametengeneza unit, yani kuna usikizano mkubwa sana. Kwa nini? Ukitazama hata namna gani wachezaji wanaenda katika benchi la ufundi wanazungumza na kocha. Pia injection ya wachezaji wapya ambao wameweza kuwaingiza wametengeneza uhai. Kwa mfano kurejea kwa afya ya John, huyu ni striker wao ambaye ni tegemezi, wakamuongeza mtu kama Matias naye amekuwa bora sana. Shida ya Pamba mzunguko wa kwanza ilikuwa sio kucheza. Pamba ni moja ya timu ambayo ilikuwa inacheza mpira mzuri, inatengeneza nafasi. Shida ya Pamba ilikuwa ni kuziconvert zile nafasi kwa magoli. Dirisha hili at least unaona kabisa kwamba wachezaji ambao wameongeza ni kitu ambacho kimeweza kuongezeka, kwamba zile nafasi ambazo zilikuwa zinatengenezwa na Pamba hivi sasa zinaweza zikapatikana kwa magoli, na hiyo imekuwa ni faida kubwa sana kwa I believe kwa performance hii na aina ya wachezaji ambao wako nao na aina ya makocha ambao wako nao, kwa sababu hao ni makocha ambao cha kwanza wako very aggressive. Ukutana nao lazima timu yako iwe kidogo ina uwezo wa kupambana, kwa sababu wachezaji wao kwanza ni wagumu na battling ya man to man wako bora, na pia na wachezaji wao ambao wengi wanapenda kugongana, yani kwenye swala la kupishana nguvu, they are good at that. Kwa kwangu sioni kwamba watakuwa nafasi mbaya. I believe ni moja ya timu ambayo inawezekana ilianza ligi vibaya, ila itarudi katika nafasi nzuri kulingana na performance ambayo wako nayo.
Coach, tuangazie Pamba, jinsi ambavyo wanavyocheza kiwanjani. Mechi yao dhidi ya Singida Black Stars ambao walipata sare ya weekend hii, ni sema kwamba Pamba na yenyewe kama walikuwa na bahati sana baada ya kusawazisha bao. Wametoka nyuma, wamesawazisha bao la kwanza, wakaja wakatengeneza penalty, lakini mwisho wa siku wakaruhusu na bao lingine wakasawazisha, lakini walikopo Singida Black Stars hawakuwa mchezoni katika zile dakika 10 za mwisho, shughuli yao ingekuwa shughulini. Lakini michezo mitatu inayokuja Pamba atakuwa na Young Africans Mwanza, atatoka ataenda kupambana na Kagera Sugar, lakini pia atakuwa nyumbani dhidi ya Namungo Football Club.
Yaani ukizungumzia timu ambayo inataka kujinusuru huku chini, hii ndio timu namba 1 kwa kila kitu. Technical bench, Wachezaji, management, mashabiki. Ukiangalia hata hiyo Singida pamoja kwamba imedrop, ni nadra sana kwa matimu ya daraja la kati kwenda kupata hata pointi moja dhidi ya Singida, Singida akiwa nyumbani. Kwa hiyo Pamba ni timu ambayo iko kamili. Na Msumi, kitu ambacho nachokuwa nakwambia, kwa nini nasema mabenchi? Ukiangalia Minziro na Wandiba ni watu ambao wametengeneza mahusiano mazuri.
Wandiba
Wamefanya kazi Singida pamoja, wamefanya kazi Geita pamoja. Lakini kwa nini Minziro anafanya vizuri? Wandiba wakati timu inaanza pre-season, Wandiba ni kwao Mwanza, Wandiba amepewa timu ya vijana ya Pamba. Yeye ndo akawa na coach. Lakini lazima utakuwa ukiwa coach wa under 20, lazima utakuwa na mahusiano ya karibu na timu ya ligi kuu, timu kubwa. Kwa hiyo wakati wanafanya mabadiliko ya benchi la ufundi, kwanza Wandiba njoo juu, utakuwa assistant coach. Minziro njoo, anafanya kazi na mtu ambaye wanajuana. Combination pamoja. Kwa hiyo kile ambacho Minziro akijui, Wandiba atamfidi.
Anajua alama ngapi anachukua hapo Pamba kwenye michezo mitatu?
Kwenye mitatu ya Yanga ngumu, ya Kagera Pamba na Kagera pointi 1 kwa sababu itakuwa away. Lakini Pamba na Namungo nampa pointi 3. Kwa hapo kwenye 4 anachukua.
Sawa, Coach Kassim Liogope akiweza kumaliza hivyo. Shukrani sana kwa wachambuzi wangu siku ya leo, alikuwa Charles Abel, napenda kumuita Verati katikati pale, lakini pia Lilian Bukuru leo ameongea mpaka kilugha. Pamoja na kocha Kassim Liogope. Shukrani pia kwa mtozi wetu Haruna Ramadhan Ngoda. Mzee wa Coastal Union huyo. Mimi ni Said Msumi, tukutane tena ndani ya dakika 90 wiki ijayo tukija kuangazia hali inavyozidi kuwa tete, lakini ndio furaha yetu kuweza kuangazia ligi namba 4 kwa bora barani Afrika.